Hujambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, tukijikita kuangazia moja ya jambo mahususi ambalo limetokea katika juma husika. Juma hili kumekuwa na mtikisiko wa kisiasa barani Afrika, tukianzia kule Afrika Kaskazini, lakini pia kishindo kama hicho kimesikika kule Afrika ya Kusini. Afrika Kusini kwa sasa ina rais mpya Cyril Ramaphosa. Yeye ameingia madarakani kuchukua nafasi ya Jacob Zuma. Lakini kule kaskazini kwa sasa serikali imetikisika. Waziri Mkuu wa Ethiopia Hailemariam Desalegn hayupo madarakani na tayari imeshatangazwa hali ya hatari tangu usiku wa Ijumaa, kulingana na mambo yenyewe yalivyo. Tutajikita kuangazia haya yote kwa ujumla wake, japokuwa wakati wetu na wenyewe ni wa dakika 30. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika, lakini studio tunaye Salim Hamad, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa bwana.
Lakini pia tunaye Dr. Albanie Marcossy, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya ufuatiliaji wa mwenendo wa bunge. Karibu sana Dr.
Shukrani.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanze na Salim. Kwako ilikuwa ni taarifa ya namna gani kusikia Afrika Kusini baada ya Zuma kukataa kataa, lakini baadaye akasalimu amri?
Asante sana Nurdin. Kwa kweli haikuwa taarifa ya kushtua sana. Ukiangalia mwenendo wa siasa za Afrika ya Kusini, basi ilikuwa ni swala la muda tu kwa Zuma kuondoka madarakani. Kwa sababu ukiangalia mwenendo wake wa kisiasa na kashfa ambazo zilikuwa zimemzunguka ni nyingi mno, na ni zile ambazo usingeweza kuzifumbia macho. Na ukiangalia mpasuko ambao tayari ulikuwepo ndani ya chama chake, lakini pia ukiangalia sindikizo kutoka kwa vyama vya upinzani, hasa chama cha Uhuru wa Kiuchumi, basi ilikuwa ni wazi kwamba ilikuwa ni swala la muda tu, na kuendelea kubakia kwake madarakani kungekigawa zaidi chama kuliko kuondoka kwake. Na sikushangaa hata kwenye hotuba yake ya kuaga akilizungumzia hilo kwamba nisingependa kuona mpasuko kwenye chama ambacho nimekulia ndani yake na nimekuwa sehemu ya chama hicho kwa muda wote, wala nisingependa kuona maisha ya watu yakipotea kwa sababu yangu, kwa sababu ambacho kingefuata baada ya hapo kwa kweli kingekuwa ni vurugu. Kwa hivyo sikushangaa sana kusikia kwamba ameondoka madarakani.
Mara kwanza ilikuwa ni shinikizo la ndani ya chama ambalo ye mwenyewe baadaye alionekana kana kwamba analikabili na kusema kwamba chama hakikumtendea vyema yeye.
Ndio.
Lakini hili ni rejeo la miaka wastani 9 mpaka 10 iliyopita, wakati Zuma akimwondoa madarakani rais wakati ule Thabo Mbeki, kisha Kgalema Motlanthe akachukua nafasi hiyo kwa muda. Wengi wanasema mlango alioingilia Zuma ndio aliyotokea. Shida Afrika Kusini ni nini katika mambo haya mawili ambayo yamekuja yafuatana katika wastani wa miaka 10?
Kwanza niseme sio kweli kwamba ni shinikizo la ndani ya chama. Afrika ya Kusini ina mashinikizo yanayohitaji mabadiliko kwa muda mrefu. Bahati nzuri ni mmoja kati ya watu tuliosoma kusini mwa Afrika. Na kati ya vitu ambavyo vinaonekana wazi ni kutokuridhika kwa Waafrika ya Kusini, haswa weusi, na kile kilichotokea mwaka 90 kwenda 91 hadi 92 pale ambapo serikali na utawala wa kibaguzi ulipoondolewa na kuingia mfumo wa kidemokrasia chini ya ANC na vyama washirika. Sasa Waafrika wa Kusini wengi hawajaridhika mpaka leo juu ya matarajio yao ya kuondoka kwa ubaguzi na ukoloni na kuingia katika nchi huru ya kidemokrasia. Kwa hiyo kuna mashinikizo mengi kutoka kona nyingi ndani ya Afrika Kusini, mojawapo ikiwa ni asasi za kiraia, maandamano ya wananchi, vyama vya siasa na wadau wengine. Chama cha ANC kilichofanya na ambacho ndicho ninachokiona kimepiga hatua zaidi ukilinganisha na vyama vingine barani Afrika ni kuwa makini na kusikiliza vilio na changamoto kutoka nje ya chama na wao kuzichukua kuzifanyia kazi. Katika hiki kwa kweli tuna sababu ya kupongeza ANC. Na kwa sababu hiyo utagundua kwamba kunapokuwa na mashinikizo hayo, Waafrika ya Kusini kupitia ANC wanayachukua na wanayafanyia kazi. Kwa hiyo hapa Ni matokeo ya kile ambacho kimetoka nje ya chama kikaingia ndani ya chama na chama kikakifanyia kazi. Lakini pia nikukumbushe kwamba moja ya mabunge yaliyo huru sana Afrika ni pamoja na bunge la Afrika ya Kusini, ambako Bwana Malema na chama chake cha Uhuru wa Kiuchumi anatumia platform hiyo vizuri kuonyesha upinzani halisia, kuibua hoja halisia, na kama nilivyosema, kwa bahati nzuri ya ANC haifumbi macho juu ya hilo.
EFF.
Sasa la tatu linakuja ni zile figisu figisu za ndani ya chama, kama ambavyo umezisema kwamba mlango alioingilia ndio uliomtoa, kwa sababu alitumia mbinu hiyo kumtoa mwenzie, na figisu hizo hizo zikapandwa na wapinzani wake ndani ya chama, na kwa kutumia hizi sababu zingine ametoka. Kwangu mimi tunapata funzo moja kubwa sana. Ukiangalia hali ilivyo kusini mwa jangwa la Sahara na kwa kweli Afrika nzima, tuna changamoto kubwa ya viongozi wetu kwanza kusikiliza hoja mbadala zinazotoka kwenye maeneo tofauti tofauti, halafu cha pili kujua wakati muhimu wa kuondoka. Yaani tukiangalia DR Congo kwa sasa utagundua kwamba Joseph Kabanza Kabila ana changamoto kubwa, haoni namna ya kutoka madarakani, wakati aliingia akijua kwamba ameingia katika madaraka ambayo yana ukomo. Na hivyo hivyo kuna vyama vingi tu bado havioni kwamba kunapokuwa na changamoto mbalimbali ni wakati wa kufanyia kazi. Hapa sasa Jacob baada ya kuona yote hayo akafika mahali akaona umuhimu wa kuchukua hatua kuondoka. Vivyo hivyo tunaweza tukaunganisha na kilichotokea Ethiopia, ambako waziri mkuu kwa miaka zaidi ya 6 sasa wamekuwa wakimwaga damu kufunga wapinzani, kufunga wanaharakati, na wewe umeshuhudia kwamba wa Ethiopia wengi wamekuwa wakikamatwa Tanzania wakijitahidi kukimbia nchi yao wakienda kusini mwa Afrika na kadhalika. Yote ile ni namna ya kuonyesha kwamba hawaridhiki na nyumbani, lakini angalau imefika mahala waziri mkuu akagundua kwamba huu si wakati wa kuendelea kung'ang'ania madarakani, akatoka. Hili
Salim,
Naam.
somo ni muhimu sana kwa viongozi wengi wa Afrika.
Moja ya vitu ambavyo tunaviona Afrika Kusini ni pale ambapo vuguvugu inatokea nyakati ambazo ANC inapata kiongozi wake mrithi.
Ndio.
CCM kwa Tanzania ama katika Afrika tunaona kwamba wao wamekuwa na utaratibu tofauti.
Ndio.
Rais pia ndo anakuwa mwenyekiti wa chama kwa wakati wote ambao anakaa madarakani hadi anaondoka.
Ndio.
Hili haliwezi likawa ndo sababu nyingine ambayo labda ANC wanahitajika kwenda darasani zaidi ili kuepukana na hili ambayo tunajiona linajirejea kwa mara ya pili.
Unajua Nurdin, hizi nchi za Afrika pamoja na kwamba zinakufanana katika mazingira fulani fulani, lakini kuna tofauti kubwa sana za mifumo ya kisiasa kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Na tusipoliangalia hili kwa umakini, tunaweza kujikuta kwamba tunadhani tunajadili vitu ambavyo vinatupeleka kwenye dira ya kuiangalia Afrika kama ni kitu kimoja. Kumbe hapana. Afrika ni tofauti, ina mazingira tofauti. Tukiangalia kihistoria, tulitawaliwa na wakoloni tofauti. Na hata kama tulitawaliwa na mkoloni wa aina moja, basi wakoloni wale walijaribu kufanya mambo katika nchi kwa mujibu wa mazingira ambayo waliyakuta kwa wakati huo. Na ndio maana unakuta kwamba watu wametawaliwa na Mwingereza wote, lakini wana tamaduni tofauti, wana silka tofauti. Kwa hivyo hizi tamaduni na silka zinajitafsiri pia kwenye mfumo wa kisiasa. Sasa katika mfumo wa kisiasa kwa mfano wa Afrika ya Kusini na Tanzania, kuna vitu ambavyo tunafanana ambavyo bado mmoja anaweza kuiga kutoka kwa mwenzake, lakini bado kuna vitu ambavyo tunatofautiana sana. Mipasuko ya kijamii iliyopo Afrika ya Kusini sio ambayo ipo Tanzania kwa mfano. Afrika ya Kusini imepitia kwenye mfumo wa ubaguzi wa rangi wa muda mrefu, na mfumo huu wa ubaguzi wa rangi, watu wa rangi moja na rangi nyingine, ndio ambao mpaka leo imepelekea watu kuwa na grievances nyingi ambazo bado wanadhani hazijafanyiwa kazi. Kama alivyosema hapa Dr. Marcossy, ni kwamba tunachokiona sasa hivi ni matokeo ya kihistoria ya muda mrefu sana, ni mkusanyiko wa grievances nyingi za watu wa Afrika ya Kusini. Sasa wao wameamua kuwa na mfumo wao, sisi Tanzania tumeamua kufuata mfumo wetu ambao si lazima Afrika Kusini wauige, na wala si lazima sisi tuwaige Afrika ya Kusini. Kwa mfano, ukiniuliza mimi mfumo ambao tunatumia Tanzania Chama tawala tangu tumepata uhuru mpaka leo kimekuwa ni kimoja hicho hicho, kutoka TANU kuja CCM, of course ASP Zanzibar, baadaye ikaja CCM. Lakini je, kuwa na mwenyekiti wa chama kinachoongoza, yeye ni rais lakini pia ni mwenyekiti, kuna tija yoyote? Tunaweza kusema kwamba kwa kiasi fulani inaleta utulivu, lakini inaminya vitu vingi sana, ikiwemo kuminya mfumo wa kidemokrasia wenyewe, kwa sababu unafika mahali unashindwa kutofautisha rais anapokuwa amekalia kiti cha urais, lakini rais akiwa kama mwenyekiti wa chama. Na tumekuta haya yakitendeka mara nyingi, rasilimali za serikali kutumika kwenye kuendesha chama. Kwa hiyo tunaweza kukuta kwamba huu ni mminyo mkubwa sana. Kutoka kwenye swala la utawala bora, hapa kidogo tunakuta kuna shida yake. Sasa Afrika Kusini wao hawakutaka kwenda huko. Si lazima mwenyekiti wa chama ndio awe rais wa nchi. Na hii ina faida yake kubwa. Ni kwamba chama kama chama sasa kinaweza kukaa pembeni kikasema, wewe rais, pamoja na kwamba umetokea kwetu, umepitia mgongoni kwetu kufika hapo ulipo, lakini katika hili kwanza tunakuacha, hatuko pamoja na wewe. Lazima kwanza ujisafishe hapo ulipo, then ndio urudi kwenye chama. Kwa hivyo kina faida zake. Na hii kwenye governance, kwenye utawala bora ni swala la msingi zaidi, watu kuweza kupambanua ni wakati gani anatumikia chama na ni wakati gani anatumikia serikali. Hili likiwepo, basi mambo yanaweza kwenda bila ya vurugu. Lakini likikosekana hili, tunaposhindwa kutofautisha baina ya chama na serikali, kuna shida. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Afrika ya Kusini inaweza kuwa ni mfano pia wa kuigwa na nchi nyingine za Kiafrika, kujaribu kutenganisha hizi kofia mbili. Wakati baba wa taifa alipokuwa rais wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa chama, aliyeka wazi malengo kwamba wakati wanapokwenda kupanga ndani ya chama, basi na yeye aweko pale jikoni aweze kujua nini kimefanyika, ili inapokuja kwenye utekelezaji wa sera, basi pia aweze kujua anatekeleza kitu gani. Lakini tukumbuke kwamba wakati ule kulikuwa na chama kimoja. Kwa hivyo na chama kilikuwa kimeshika hatamu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kufanya hayo. Lakini tunapokuja sasa kwenye mfumo ambao ni wa vyama vingi, kwamba kila chama kina haki katika utawala na uongozi, basi unapovaa kofia mbili kwa wakati mmoja kuna hasara yake, na hasara kubwa inakuja kwenye hiyo minyo sasa kwenye mfumo mzima wa utawala. Naam.
Dr. Marcus, kilichopiganiwa na kuliliwa na Waafrika Kusini kwa kiwango kikubwa ni ufisadi, rushwa ambayo imemgubika Jacob Zuma. Tunaweza tukasema ni mtu ambaye alichuma janga yeye mwenyewe.
Sio tu kwamba alichuma janga yeye mwenyewe, bali yeye mwenyewe ni mazalio ya ufisadi. Nataka tukumbuke hivi, pigano kubwa la Afrika Kusini sio kupigana na ufisadi, ni kuondokana na ukoloni wa kiuchumi, wa kijamii, wa kisiasa, wa haki za binadamu na vitu vingine ambavyo walivipigania kwa muda mrefu. Kuja kwa ANC madarakani na utawala wa haki unaofuata msingi wa kidemokrasia, usawa wa binadamu na haki zao, waliamini kwamba matunda ya mapambano yao yatawafikia. Uwepo wa ufisadi umekuwa ndio kikwazo muhimu kinachozuia matunda ya kupigania uhuru wao kuwafikia. Sasa Jacob Zuma akaingia kwenye mtindo huo, na kwa sababu hiyo yeye akawa ni moja ya sehemu kubwa ya kuzuia Waafrika ya Kusini kupata matunda ya uhuru wao. Kwa namna yoyote ile, yeye aligeuka kuwa adui wa watu. Na hilo haliko Afrika Kusini tu, kama alivyosema ndugu yangu, katika ukanda huu wa Afrika mahala kwingi linafananio kwamba watawala wanakuwa sasa ndio kipingamizi cha raia waliopigania uhuru wao kupata matunda ya uhuru wao. Kwa mfano, leo tunaongelea Tanzania ambayo ina kila aina ya rasilimali ya kuondoa umaskini. Mimi nimezunguka nchi nyingi na bahati nzuri ni mtafiti wa muda mrefu. Kati ya nchi ambazo nimewahi kupita sijaona inayofanana na Tanzania. Kimsingi Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo unapozungumzia rasilimali hauhitaji kufikiria sana, kuanzia madini, ardhi nzuri, maji, ukubwa wa nchi na vitu kama hivyo. Lakini Watanzania walio wengi wanaishi kwenye lindi la umasikini wa kutupwa. Kwa nini hawanufaiki na rasilimali hizi? Maana yake ni kwamba mashine inayoweza kutafsiri rasilimali kuwa maendeleo ina walakini, na hii mashine msimamizi ni serikali. Kwa hiyo leo serikali inakuwa kikwazo cha wananchi wake wenyewe Kunufaika na mapambano ya uhuru wao. Ndicho kilichotokea Afrika Kusini na ndicho kinachotokea katika nchi nyingi, kiasi kwamba wananchi wanalazimika kuacha mapambano ya kiuchumi wapambane kwanza na serikali yao.
Kwa haya sasa, hatima ya Zuma itakuwa wapi? Kwa sababu chama kilishajitenga akasema kwamba hizo kashfa zako nyingine utahusika na mamlaka husika.
Zuma anaweza kukutana na mambo matatu. La kwanza, kama aliweza kujadiliana vizuri na kuwa wazi kwa wenzie wakamsaidia kumwekea kinga, inaweza kuwa ni moja ya nafasi. Lakini cha pili, na haswa ukizingatia mashinikizo ninayoyaona kutoka kwenye asasi za kiraia na chama cha AFP na vyama vingine vidogo vidogo, Zuma anaweza kuishia mahakamani ambako atapaswa kwenda kueleza matumizi ya rasilimali za umma ndani ya Afrika Kusini. Lakini cha tatu, kuna mfumo kule Afrika Kusini juu ya mtu anaitwa mshtaki mkuu wa serikali, public prosecutor, ambaye huwa yuko huru kufanya mashtaka na mtu yeyote anayedhani yeye amekwenda kinyume na maslahi ya umma. Na nadhani Zuma anastahili kwenda katika huo mkondo.
Salim, tuende Ethiopia.
Naam.
Ethiopia nako ni kuna nguvu ya makabila mawili ndio ambayo yanapambana katika ile nchi.
Ndio.
Kwa muda mrefu tulimuona marehemu Zenawi alikaa kwa muda mrefu sana, licha kwamba yeye alitajwa kama mtu ambaye anaongoza kwa mkono wa chuma. Hailemariam Desalegn mambo yamemshinda. Ethiopia kuna tabu gani ambayo labda inaweza ikaifanya Ethiopia ije kuwa mpya?
Ethiopia nayo vile vile ni zao la kihistoria. Ukienda kule kwenye pembe ya Afrika kuna siasa zake nazo ambazo kidogo zina changamoto zake nyingi, lakini zaidi zinafunikwa na mfumo wa makabila ambayo yanakuwa na nguvu. Kusini mwa Afrika tunakuta kwamba makabila yapo, lakini zaidi inakuwa ni mfumo wa wenye nacho na wasio nacho kama ilivyo Afrika ya Kusini. Lakini Ethiopia wao hawako huko zaidi. Pamoja na kwamba ni makao makuu ya AU, ukienda Addis Ababa ni pazuri tu, lakini ukitoka nje kidogo Addis Ababa, Ethiopia ni kiuchumi si nzuri sana kihivyo, lakini pia nguvu za kikabila zinakuwa ni shida. Kwa hivyo mtu anaposhindwa kucheza na siasa za kikabila na kuweza kuungwa mkono na jamii kubwa ya watu wa Ethiopia, basi inaweza ikamletea shida. Na nadhani waziri mkuu aliyeondoka juzi, hilo ni jambo ambalo alishindwa kucheza nalo. Zenawi pamoja na kwamba aliambiwa anaongoza kwa mkono wa chuma, lakini katika nchi kama Ethiopia anahitajika mtu ambaye anaitwa ni dikteta mwenye nia njema, benevolent dictator. Zenawi alikuwa na sifa hiyo, ni benevolent dictator. Sasa ukiwa kidogo mwepesi kama huyu Mariam aliyeondoka, kidogo unaweza kuwa na shida katika nchi kama Ethiopia kutokana na siasa zake zilivyo. Anahitajika mtu ambaye kwa kweli anaweza kuwaunganisha watu wakawa wamoja, hata kama atatumia mkono wa chuma kiasi gani. Na mfano hii tunaweza kuona nchi nyingi za Afrika. Libya kwa mfano, wakati wa Muammar Gaddafi, Libya nayo imegawika kimakabila, lakini Gaddafi kwa kutumia mkono wa chuma huo ambao watu wa magharibi hawakuupenda sana, lakini aliweza kuifanya Libya ikawa ni moja katika nchi zenye uchumi mkubwa sana Afrika. Sawa? Mambo hayo yanatokea pia katika nchi nyingine nyingi za Afrika. Rwanda tunaye Paul Kagame. Rwanda makabila mawili makubwa ambayo yanaonekana yana nguvu sawa, lakini chini ya Kagame yanaonekana kwenda katika mstari unaotakiwa, kwa sababu moja kubwa kwamba ameamua kutumia mkono wa chuma kwenda kuiongoza Rwanda. Lakini pia ni kwamba watu pia wanakubali huo mkono wake wa chuma, pamoja na kwamba wako wachache ambao hawakubali, lakini wengi wanakubali kwa sababu wanaona ile dira ambayo ameamua kuifuata. Kwa Ethiopia nadhani hilo ndio tatizo ambalo wanaweza kukumbana nalo.
Hailemariam kabla hajajiuzuru dokta, aliamua kusamehe wafungwa, lakini bado haikusaidia, maandamano yaliendelea kuchacha pale Addis Ababa, na hatimaye akaamua aondoke kuanzia kwenye chama hadi nafasi yake ya waziri mkuu. Na sasa tayari imetangazwa hali ya hatari katika nchi nzima ya Ethiopia. Ethiopia mwelekeo wake sasa ni upi?
Kwanza niseme kuwa huyu bwana amekuwa ndo ushahidi dhidi ya hoja ya ndugu yangu Salim. Hakuna benevolent dictator anayeweza kuleta manufaa kwa nchi. Mfumo huo ni mfumo wa kikatili, mfumo usiozingatia haki, na historia inaonyesha ni mfumo Unaoishi muda mfupi sana, short lived program ambayo mtu anaweza akadhani anaifanya kwa nia njema, lakini mwisho wake ni mbaya. Ni mbaya kwa sababu ukiangalia alichokifanya Hailemariam kwa kutumia mkono wake wa chuma, aliendeleza mgawanyiko miongoni mwa jamii. Na kwa sababu hiyo, kama ulivyosema na umenukuu vizuri, Addis Ababa ni jiji lililoendelea, lakini vijiji vilivyo pembeni yake vimetopea kwenye umaskini. Hawa watu pamoja na walioko Rwanda watavumilia kwa muda mfupi sana, lakini mwisho wa siku watakachokifanya, wataharibu hata yale maendeleo ya muda wote mlioyapata ndani ya kipindi kifupi sana. Mimi ninadhani, na ndicho ambacho muda wote historia inatufundisha, mtu yeyote anayetaka kuwaongoza watu vyema vizuri na kwa nia ya kujenga, lazima asikilize watu, atekeleze haki za watu, na watu ndio watakaomuongoza. Hakuna duniani watu wasipotofautiana, iwe kwa makabila, iwe kwa historia, iwe kwa uchumi, iwe kwa kufikiria, iwe kwa uwezo wa kielimu, iwe kwa uwezo wa kiuchumi, yote yapo. Lakini tofauti hizi huwa zinaweza kupatiwa suluhisho pale watu wanaposikilizana. Na hivi hivi ndivyo ambavyo inatuleteleza kwenye hoja. Hoja ya msingi hapa ni lini viongozi wetu watatambua nguvu ya watu na wao kujua namna ya kucheza nayo.
Lakini labda Nurdin niongeze kidogo hapo, samahani daktari. Pamoja na kusikiliza matakwa ya watu, unajua mifumo hii kuna muda fulani inafanya kazi. Kwa mfano benevolent dictatorship inafanya kazi kwa muda fulani, lakini sasa katika huo muda ambao inafanya kazi kuna haja ya kuanzisha taasisi za kudumu ambazo zinakubalika na watu wote kwa ajili sasa ya kufanya kazi ambayo Dr. Marcossy hapa anaizungumza ya kusikiliza hawa watu. Hilo ni jambo la msingi sana, kwa sababu tumekuwa viongozi wa Kiafrika wanafanya kazi kama ambazo wanafanya za kutaka kuacha legacy, lakini bila ya kutengeneza taasisi. Kwa unakuta mfumo unazunguka kwa huyu mtu mmoja kiasi ambacho akiondoka na mfumo wote umekufa.
Yani umeliweka vizuri sana, kwa sababu na hata swali uliloniuliza, huo ndio mtazamo na mwelekeo sasa wa Ethiopia. Bahati mbaya madikteta wote hao waliopita hawakujenga mifumo, hawakujenga taasisi. Tunaona katika nchi nyingi za Afrika hatuna taasisi zenye uweledi, uimara na mfumo wa kujitosheleza wenyewe kuendesha mambo. Tuna taasisi ambazo zikiambiwa fanya hivi unafanya. Kuna taasisi ambazo zikitumwa hili hawaulizi mara ya pili, wanafanya. Sasa taasisi kama hizo ni tofauti na ambavyo tunaona leo. Kwa mfano Marekani, CIA inaamua kumchunguza rais. Na hata rais hana mamlaka ya kuwaingilia na kuambia nini wafanye, lakini wao kwa mujibu wa utaratibu ulioundwa CIA na katiba inasema nini, sheria zilizotungwa zinaelekeza nini, wako huru kufanya chochote alimradi rais amekiuka misingi ya nchi. Sasa sisi tuna changamoto kubwa kwenye uimara wa taasisi zetu.
Taasisi zetu zina shida. Wakati wetu umetukimbia sana. Tuna wastani wa dakika kama 2 hivi. Nitaka kwa kifupi sana, labda kwa sekunde 30 tuanze na Salim. Kwa haya ambayo yametokea Ethiopia na Afrika Kusini, tunaweza tukashuhudia tena yakasambaa kwa ukubwa wake Afrika, tukitilia maanani lile vuguvugu la nchi za Kiarabu lilogusa Libya, likaenda Tunisia, Misri, sasa hivi Yemen ya kukaliki.
Uwezekano wa kuenea Afrika ni mkubwa, na ni mkubwa kwa sababu sasa hivi tunapozungumza ni kwamba uwezekano wa kupata taarifa ni mkubwa sana kwa watu. Miaka ya 70, 80 uwezekano wa kupata taarifa ulikuwa ni mdogo sana. Tunategemea tu vyanzo kutoka taasisi za kiserikali. Sasa hivi pamoja na vyombo vya habari vinavyoonekana, lakini kuna social media imekuwa na nguvu sana. Unapozungumzia Arab Spring, sababu kubwa ya kutapakaa kwenye nchi za Kiarabu ni kupitia social media. Tunaiona hiyo sasa hivi inakuja Tanzania, inakuja huko kusini mwa jangwa la Sahara, na inakuja kwa haraka sana. Jambo linatokea sasa hivi tayari watu wamepata taarifa na watu wanapeana taarifa zinakwenda kwa haraka. Kwa hiyo hilo lina uwezekano wa kufika katika nchi nyingine za Afrika zisipokuwa makini kujitayarisha kulipokea.
Kwa ufupi sana Dr. Nasi.
Ni kweli, na tayari mifano, naungana na ndugu yangu, mifano tayari imeshaanza. Kumbuka leo tunaongelea Zimbabwe ambako pamoja na mabadiliko yaliyofanyika, lakini bado wananchi wanashinikiza mabadiliko zaidi. Tunaongelea Msumbiji ambako tayari Watu wameshaanza kuingia barabarani. Tunaongelea Kongo ambako wananchi na serikali yao hawaelewani hata kidogo. Tunaongelea Rwanda ambako pamoja na benevolent dictator kuwepo pale, lakini tunajua kinachotokea. Burundi, wewe unafahamu kwamba mpaka sasa tunavyozungumza nchi imegawanyika makundi matatu. Tunaongelea Sudani Kusini, Uganda, Kenya yenyewe bado tuna marais wawili, Sudani yenyewe bado kuna changamoto kule Darfur, na nchi zingine bado tuna changamoto hiyo. Walioko madarakani lazima wajue mambo mawili. Moja, kusikiliza watu wake, lakini cha pili, kujua wakati muhimu wa kuachia mambo yaende yanavyotakiwa.
Naam, tumekuwa katika Mizani ya Wiki na ndivyo ambavyo dokta anamaliza kwa usia wake kwa viongozi akisema wanatakiwa kuzingatia mambo mawili: kusikiliza watu wao na kujua watu wao wanahitaji nini. Nimekuwa naye Salim Hamad hapa, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye tulikuwa naye, lakini pia nilikuwa na Dr. Albanie Marcossy, mkurugenzi wa taasisi ya ufuatiliaji wa mwenendo wa Bunge. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi kwa siku hii ya leo. Mwandaji wa kipindi hiki ni Jamal Hashim, mimi naitwa Nurdin Seleman. Ndio tunafikia ukomo wa Mizani ya Wiki kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo panapo majaliwa. Kwa heri kwa leo.